Mimi nachojua hakuna mtu ambaye alipenda dunia iende mbali. Japo dunia imekimbia kweli, yani imekimbia mpaka kuna watu baadhi inawatisha. Nimeona katika ukurasa wa Insta story ya mwamba fulani hivi, alikuwa anazungumzia taarifa fulani, anajua, anaona amevyoona dunia imekimbia. Nataka nikwambie kwamba dunia ni story kubwa sana, tena ni story ambayo na mtu wa kawaida anaishangaa sana kwamba hii dunia imekuwaje? Yani ni vitu ambavyo mtu wa kawaida hakuvitarajia kuviona. Kwa hiyo kadri umevyoiona dunia imekimbia, jua kwamba dunia imekimbizwa na nani, yani nani kaikimbiza dunia. Kitu ambacho dunia imekimbia, ambapo hakuna mtu ambaye unaweza ukampelekea dunia akaishangaa, kwa sababu dunia ni season ambayo imekuwa kubwa sana mpaka of course inashangaza baadhi ya watu, kwa sababu kila mtu ambaye alikuwa akiitazama dunia alikuwa anaitazama kama kituko wakati inaanza. Lakini kwa sasa hapa ilipofikia, dunia inatisha. Dunia inatisha. Lakini leo bwana, nimekuletea story za huyu mwamba. Huyu mwamba huyu ambaye unamuona hapo mbele yako. Huyu mwamba anaitwa Manyanya. Hivi nikusanue kitu kimoja hivi, unajua kama Manyanya na Violet ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi? Nafikiri wewe huwezi kujua, na kuna vitu vingi sana vimejificha nyuma hapo. Huwezi kujua chochote, lakini ukweli ni kwamba Violet na Manyanya wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na wana muda mrefu, wana muda mrefu sana, na hakuna kitu ambacho kinaweza kikazuia kuwa au watu kuwa na mahusiano, kwa sababu kila jambo huwa linakuwa na wakati na majira na muda wake. Na huu muda unaouona kati ya baina ya Manyanya na Violet, of course huo ni muda wao, huwezi, hakuna mtu ambaye anaweza akapinga kwa hilo. Na kwa sababu ni muda wao wa kuwa na mahusiano, hakuna mtu ambaye anaweza akapinga jambo kama hilo. Na ukitaka upinge, ina maana kuna vitu vingine wewe unataka viwe kwako na visiwe kwa watu wengine, kwa sababu unapomwona Violet pamoja na Manyanya wako kwenye mahusiano, sio kwamba wako kwenye mahusiano kwa sababu ya nini, hapana. Ni kwa sababu wanapendana kwa dhati. Na ndio maana kama unaitazama dunia, mwanzoni nilikwambia kwamba unapomuona mtu anacheza sana real kile kitu, basi jua kuna kitu ambacho kiko ndani yake mtu Mungu amekiweka. Kwa hiyo tunazama Violet ni kwa sababu ana mahusiano ya dhati na Manyanya, na ndio maana akicheza, ukimwangalia namna anavyocheza huwezi kumzania kabisa kabisa. Ni kwa sababu anacheza kama hatacheza tena, kwa sababu Manyanya pamoja na Violet ni watu ambao wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakwambia au kukushauri ni kwamba unapoitazama dunia, wale watu waliomo ndani, tazama kama watu wenye mahusiano, kwa sababu watu wenye mahusiano wanaweza wakafanya kitu kikubwa ambacho wewe mtu wa kawaida of course unaweza ukakishangaa, yani ukajua mbona hiki kitu kiko hivi alafu kimekaa misingi hiyo. Kitu ambacho naweza kukwambia ni kwamba Manyanya pamoja na Violet ni watu ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hiyo huwezi kupinga hilo, huwezi ukasema hapana, kwa sababu wakati ambao unaodhania kwamba sio wakati sahihi wa kimapenzi, basi kwako wewe unaona sio sahihi, lakini kwa wengine huo wakati ndio umekuwa sahihi, kwa sababu ndio wakati ambao upo wa kimapenzi kwao, ndo mapenzi yamechemka kwao. Kwa huo ndo wakati ambao unakuwa uko Sahihi. Ninapoongea ninaongea kwa sababu huwezi kuelewa kwa nini naongea. Karibu sana.